Nguvu za adui ni kujificha, ili kila mtu analifahamu. Lakini kuna njia nyingi za kujificha. Njia ya kwanza nilisema ni kupotosha uhalisi wa jambo. Unaweza ukaficha kitu sio kwa kukifukia, kwa kupotosha. Ulitakiwa uolewe na yule, analetwa yule. Pamepotoshwa. Ibrahimu anaambiwa utapata mtoto wa ahadi, anachomekwa pale Ishmael, ambao Waislamu mpaka leo wanaamini Ishmael ndiye mwana wa ahadi. Potosha kitu. Shetani ni trika, na hiyo ndiyo sifa yake, hila, muongo, mdanganyifu. Shetani hana nguvu za kupiga, kuua, kama hadanganyi, hapotoshi, hatumii hila. Hawezi kukunyokea hivi hivi bila kupitia hayo. Ni lazima akudeceive, akudanganye, akutishe. Kitu kinachotisha hakina nguvu. Mbwa anayebweka sio tishio zaidi ya mbwa mkimya. Biblia inamuita shetani kama simba angurumaye. Lile neno kunguruma lina tafsiri ya kutisha. Tafsiri ya kutisha. Maana yani simba ambaye anatisha tisha. Lakini Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Hangurumi tu kama kutisha. Ni simba original. Kwa kuna njia nyingi zinazotumika kukufanya wewe upate shida kwa njia ya hao watu kupotosha vitu katika maisha yako. Hapo tunapata kitu kinaitwa jini kiini macho. Jini kiini macho ni mfumo wa kuzimu uliotengenezwa wa kuhadaa na kudanganya macho kwa njia ya mazingaombwe, ni shetani, mashetani yanayotengenezwa kukupotosha uoni wako, njia zako ziende tofauti, uende ukajikwae uanguke, gari lije kule, macho yasilione kuna gari, ushangae limefika hapa mgongani, unashangaa watu wamefumbwa macho, ajali ile inatokea. Alafu watu wasema, bahati mbaya ajali. Ulimwengu wa roho hauna bahati mbaya. Bahati mbaya ni kwa wenye mwili. Ule unajua vitu kabla havijatokea, utauhitaji bahati mbaya. Yaani ulimwengu wa roho unajua yule atateleza sasa ataanguka pale. Sasa kama umejua bahati mbaya iko wapi? Ulimwengu wa roho unajua fulani anaenda kupata ajali ndani ya dakika 15 ile gari, kwa sababu yeye anajua yajayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa watu wanaojua kwamba ile gari litaenda litaanguka moshi, hapo utaita bahati mbaya. Ina maana lile limekusudiwa. Limekusudiwa. Sasa unapokuwa na macho ya rohoni, unaona kabla ya mambo kutokea. Unajua kabla ya vitu kutokea. Unafahamu kabla ya vitu kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama, wewe umefahamu. Kwa hiyo unapopiga magoti kuomba, huombi maombi yasiyo na kazi. Naendaga milimani kuomba, unawakuta watu mlimani wanapiga story, wanapigana picha, wanaongea. Najiuliza, hawa wanangu wao wana muda wa kupoteza kiasi hicho? Mtu anakuambia nimeenda nina siku tatu mlimani. Chunguza aliomba muda gani. Utaona ni kupigana picha, ni kusoma magazeti, ni kusoma vitabu, ni kutembea tembea mlimani na kunywa maji na kupunga upepo. Mimi najiuliza, mimi huo muda sina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nikienda mlimani nagonga mpaka nikisha nakaukiwa, mwili umekosa nguvu, nashuka kwenye mlima naendelea na huduma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yani kuna watu wanaomba maombi ambayo ni maombi bure, maombi bure kwa sababu hawaoni. Napozungumza kuona, na maana roho yako iwe na uwezo wa kuona. Unapoomba iombe yanayopaswa ya wakati ule. Hii ni faida ya mtu anayeona. Unapoona Mungu anafanya mambo, Mungu anatamka mambo. Nataka ufunguke macho. Unapopiga maombi unasema kesho nataka nifunge, nataka niombe. Njia pekee ya wewe kuwa na macho, nenda ishi rohoni. Punguza ulimwengu wako wa damu na nyama, ongeza ulimwengu wako wa roho na nafsi. Utakapoishi rohoni, utakuwa kama mtu unayeona, unatamka unavyoviona, Ukimshika mtu kumwombea, unazungumza yale ambayo yanapaswa kutokea. Lakini jambo la pili ni kuficha uhalisia wa vitu. Mtu ni mchawi anajiita mganga wa kienyeji. Mtu ni mchawi anajiita mtaalamu kutoka Tanga. Mtu ni mchawi anajiita profesa majini. Yaani kuficha ule uhalisia. Siku hizi utasikia kuna chama cha wataalamu, sema tu chama cha wachawi waziwazi. Ule uhalisia wanaoficha kwa mbinu mbalimbali. Mchawi yoyote duniani hapendi kufahamika ni mchawi. Na hili ndilo tatizo ambalo nataka tushindane nalo, kuficha uhalisia. Kwa sababu watu watakapokujua wewe ni mchawi, hawatatupa maombi yao kule Zanzibar, watatupa maombi yao kwako. Mchezo wa rohoni ni mchezo wa target. Yaani hakuna malaika anayeokota ombi lako alitupe kwa Noela. Maombi yako yanatakiwa yaende mahali yanapopaswa. Tena kuna wakati maadui zetu wana raha sana na wanatutia moyo tuendelee kukosea kuomba maombi yetu. Wana raha, wanatutia moyo. Unakaa unaomba, tena unasikia unatiwa nguvu upotee kabisa, unatiwa nguvu upotee ili uendelee kupiga kule, kumbe unatakiwa upige pale. Sasa ni vizuri sana ukiwa katika ulimwengu wa roho unajua tap. Kuna wakati unapoanza kuomba, unaomba kitu, unashangaa huku ndani umepanga kuomba kama unavyotaka ukiombe, lakini ukikigusa unashangaa hakina mashiko, yani husikii kuendelea nacho, achana nacho kile kitu. Lakini kuna kitu kikigusa wala hakikuwa umekikusudia, lakini kule unaenda sana. Sasa jua hapo umeficha huu mwili huu, alafu roho ameibuka anaenda mahali sahihi katika maisha yako. Na ukienda hapo mahali sahihi katika maisha yako, hapo ndipo penye maisha. Endelea hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Endelea sana hapo, utakuta unafanya vinavyopaswa kufanywa. Maombi ni vitu. Mwambie mwenzako maombi ni vitu. Maombi ni mambo. Maombi ni vitu. Ukitamka, ukisema mambo, vitu vinatokea. Nilikuambia wiki iliyopita Ijumaa tulikuwa pale gorofani. Ghafla nikamsogelea mtu, nikana tamka, nasema we kizuizi unayepinga kufunguliwa kwa huyu na kung'oa. Natamka yale maombi yakatoa ule ukuta. Glory to God. Yakaondoa nini? Ule ukuta. Ni maombi, ni maneno. Yakakokotoa kibanio alilonyweshwa mtu, yakalivuta akalitapika. Maombi kama yana nguvu ya kutoa kibanio mtu aliyolishwa kichawi, lililofunga mtu yale maziwa ya kichawi yasitoke, lilivyotoka akaanza kutapika yale maziwa, agano lile likavunjika. Kwa maombi yanatoa, maombi ni nguvu inayovuta vitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nisingenyooka kwamba wewe unayefunga, unayezuia agano lile la mateso, nisingenyooka, ningezunguka mbuyu. Isaya 45 mstari wa 3.
Nami nitakupa hazina za gizani.
Nami nitakupa, nilizungumza juzi, hazina za gizani. Neno hili kwa mtu mwingine anaweza kafikiri tunapewa hazina za kichawi. Nami nitakupa hazina za gizani. Anamaanisha nini? Nitakupa vitu ambavyo kwa wengine hawavioni, kwa wengine hawavifahamu, kwa wengine hawavijui. Maisha yanafichwa, ni siri iliyofichwa. Mambo mazuri yanafukiwa usiyaone, ila ukiwa na uwezo wa kuona ndio unaweza kupakua vile vitu vikawa vyako. Ukiwa na uwezo wa kufahamu unaweza kupakua yale mambo yakawa yako. Kumwamini Mungu ni vitu. Ujasiri ni nguvu. Ujasiri ni nguvu. Ngoja nikuambie mwanangu, usitetemeshwe kwa mazingira yaliyokuzunguka. Walio rohoni hawatishwagi na mazingira. Walio rohoni ndio wanao ya create mazingira. Kwa ukiona kuna mazingira ya kukuogopesha yametengenezwa ili uogope, wewe unachotakiwa useme, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Jina La Bwana libariki. Kwa nini unasema hivyo? Unajua lile bonde la uvuli wa mauti limetengenezwa na shetani, lakini Bwana anatengeneza bonde la uzima na furaha na chemchem. Usiogope. Nataka kuona Wakristo mmetulia. Mmetulia. Mna Mungu ndani yenu. Mna mamlaka ndani yenu. Usifiwe Bwana. Uhai. Usifiwe Bwana. Ali mwaga damu yake ili nikomboe. Oh, Ali mwaga damu ya ili nikombolewe.
Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiyainua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha